Naomba uniamini.
Hapana.
Naomba uniamini dada. Sawa, mimi nitaleta baada ya dakika 15.
Hapana kaka.
Aisha, karibu sana mrembo wangu.
Ben, Asante. Samani, kuna mgonjwa ameletwa sasa hivi na pikipiki, ni mjamzito na anaomba msaada wako.
Sasa kama ni mjamzito, sio kamwite Dr. Sele akamtizame.
Hapana, ni mjamzito na ujauzito wake una changamoto. Na Dr. Sele yuko leba, ana mzazi mwingine.
Kwani hamna dokta mwingine anayehusika na wajawazito?
Wapo, ila naomba kamsaidie.
Yaani tatizo leo Aisha, nimebanwa sana na kazi. Sina hata dakika moja ya kupoteza. Inabidi niandike ripoti mwezi huu, wakubwa wanakuja, yaani sijui hata nifanyaje.
Ni dharura imetokea. Naomba kamsaidie.
Okay. Anyway, kwa kuwa ni wewe ndio umenifuata hapa, mimi nitaenda. Ila ni kwa ajili yako na si vinginevyo. Kwa sababu
Yangu.
kwanza ungekaa kidogo tuongee.
Amna. Naomba kamsaidie.
Twende.
Aisha, sema leo umependeza. Na hilo jicho.
Hatari. Baadaye kabla hujaondoka tuonane na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Ukimaliza kazi zako.
Baadaye itakuwa sina muda.
Baadaye utakuwa na muda vipi? Kwa nini unakuwa na muda vipi? Mbona mimi naenda kufanya jambo kwa ajili Sukari. Afu ndugu zake wako wapi? Ningeomba uwaite, waambie wanifuate ofisini. Sawa?
Sawa.
Sasa mama, mgonjwa wenu tumempima. Tumegundua yupo katika uchungu na yuko karibu kujifungua.
Anawezaje kujifungua mimba miezi 7?
Kitaalamu mtoto anayezaliwa akiwa na miezi 7 huyo anaweza kuishi. Changamoto huwa inakuja kwa yule mtoto anayezaliwa akiwa na miezi 8. Uwezo wake kuishi unakuwa ni mdogo. Lakini pia anayezaliwa na miezi 9 huwa yupo salama kabisa. Sasa kuna vifaa tumewaandikia hapa ili muweze.
Mara baba. Dokta, huyu ndo mume wa mgonjwa wetu.
Yeah, okay.
Mme ndio hivi hapa imekuwa
Sasa tunafanyaje mama?
Ndio kajitahidi baba.
Tunafanyaje?
Hiyo baba mwenyewe ungejitahidi tupate hela.
Yaani ndio hivyo Damawiti, mwanangu Ibrahimu ana matatizo ya sijui ni ugonjwa wa ngozi, vipele vinapenda kumtoka mara kwa mara, sijui hata nitumie dawa gani.
Vile vipele sijui siku nyingi hujampeleka hospitalini.
Nimempeleka, wewe si unakumbuka kipindi kile hadi nimempeleka Benjamin Mkapa kule, bado vinamsumbua.
Kwa hiyo bado ungemtafuta daktari wa watoto wamwangalie.
Unajua nimeshampeleka.
Habari zenu jamani.
Salama, karibu.
Salama, karibu.
Sante, kwema.
Kwema.
Kwema za kwako?
Safi tu.
Karibu.
Dada samani, hizi dawa naweza kuzipata hapa?
Tuone. Ndiyo, hizi dawa zinapatikana, kasoro hizi mbili tu, ila hizi zingine zote zinapatikana.
Basi sawa, nisaidie hizo zilizopo.
Sawa, hakuna shida.
Sawa sawa.
Damawiti, soma hii karatasi kisha umpatie hizi dawa kisha
Sina
afu jana, unajua jana kuna mgonjwa aliletwa.
Ehe.
Wewe sijui ulikuwa bado hujafika, alikuwa anaumwa sana.
Alikuwa anaumwa nini?
Tulikuwa na anti yule, alikuwa anasumbuliwa na malaria. Dawa ulizozihitaji ni hizi hapa, na malipo jumla dawa zote ni shilingi 22,000.
Okay. Sawa, nashukuru.
Na dawa ni hizi hapa.
Sawa. Kwa jumla 22,000.
22,000.
Sawa. Basi dada, haina tabu.
Pesa hujafanya
Eh?
Mbona hela hujatoa?
malipo bado?
Ah, basi haina shida. Sasa dakika chache tu naenda, alafu nitaleta.
Hapana kaka, hapa biashara ya mkopo hatufanyi. Hapa ni cash money. Biashara ya mkopo hapa hamna.
Ah, dada, sio kwamba nakopa. Yaani hapa naenda tu baada ya dakika 15 hela nitaleta, haina shida.
Nisikilize kaka, hilo swala yani kwa hapo mimi sintaweza kukusaidia. Naomba tu unirudishie hizo dawa, kwa sababu unajua mi mwenyewe hapa nimewekwa tu, ili duka lina mwenyewe, mimi tu ni msimamizi. Kwa hiyo naomba nipatie, unirudishie tu hilo boksi.
Dada, naomba uniamini.
Hapana.
Naomba uniamini dada. Sawa, mimi nitaleta baada ya dakika 15.
Hapana kakaangu, hapana.
Nitakupatia. Eh?
Yani itakuwa ngumu sana. We tu naomba unipatie hilo boksi.
Haya dada. Lakini Jamani. Haya bwana.
Wewe nipatie tu kakaangu. Unaona? Wateja ni changamoto. Sasa kama hivi mteja anataka dawa, hajatoa maelezo yoyote, anataka dawa kila siku. Hivi kweli itafika kweli?
Uhuru Nyorogoro.
Ndio afande.
Ah, njoo hapa. Subiri. Wewe. Wewe. Rudi ndani. Rudi ndani. Wewe. Nikiingia humo ndani.
Karibu rafiki yangu Uhuru. Kaa. Pande unaweza kwenda. Ehe. Naona umegoma kabisa kujirekebisha.
Sio kweli afande. Nilikuwa nafanya zoezi la kujenga mwili, nikashtukiwa nimekamatwa.
Najenga mwili kwa kubaka.
Kubaka? Mbona hili swala silitambui.
Umetumiwa kubaka Mama Suzi ambaye ni mkweo, na isitoshe kuna mashtaka mengine kutoka kwa Bi Mama Subira, yule mama mjane wa pale kilabuni anayeuza samaki, yanayodaiwa kuwa umemdhulumu shamba lake. Ni kweli?
Sio kweli afande. Sijamdhulumu Mama Subira shamba lake. Hilo shamba niliuziwa na marehemu mume wake.
Unaweza ukanithibitishia?
Kweli afande. Mume wake alikuwa na mdai. Kuna hela nikammalizia, akaniuzia lile shamba. Sijamdhulumu Subira shamba lake.
Una vielelezo vyovyote unaweza ukatoa kama ushahidi?
Ndiyo afande.
Haya Bwana Uhuru, ila hii kesi imekukalia vibaya.
Hizo ni kashfa tu afande.
Sipoangalia unaenda jela miaka 30. Inabidi uwe makini, labda ujue namna nyingine ya kufanya.
Sio kweli afande.
Na nimeshakwambia jirekebishe. Hapa tunafuata sheria, urafiki tunaweka pembeni. Kwa hiyo tafute namna nyingine ya kujitetea.
Sio kweli afande. Hizo ni kashfa afande. Sio kweli.
Haya. Haya Bwana Uhuru, hii kesi imekukalia vibaya. Sipoangalia unaenda jela miaka 30.
Samahani Inspector. Tunaweza tukaongea kidogo?
Nakusikiliza.
Samahani Inspector. Naomba nikupatie hela kidogo ili tuisolve hii kesi. Ni kesi ngumu, imenikalia vibaya.
Ni rushwa hiyo lakini ujue.
Samahani Inspector, naomba unisaidie.
Sawa, umejipangaje?
Inspector, na 100,000.
100,000? Kwa kesi hii? 100,000? Uko serious?
Samahani Inspector, Naomba unielewe. Nitakupatia 100,000.
Kwa kazi hii.
Nitakuongeza 200,000. Itakuwa 300,000. Nikitoka 100,000 nitakupatia sasa hivi, 200,000 nitakupatia nikitoka uraiani.
Sawa. Usije kuzungushana lakini baadaye.
Hapana Inspector. Siwezi nikakuzungusha.
Sawa. Hakikisha hiyo hela kesho ilete counter. Usije ukafanya mchezo. Kesho hakikisha unaniletea. Sawa? Afande.
Akuja hapa nyinyi. Simama pale. We jeuri, simama pale. We, acha jeuri.
Kwa nini napata tabu? Shapata wazo. Pale ndani sina meza pale. Toka muda wote hadi usiku huu. Naweza kufanya kitu. Sawa. Naweza kufanya kitu. Halo.
Bwana Kabaraza. Upo wapi?
Niko huko nahangaikia mambo ya familia.
Ina maana wewe huna taarifa ya kikao?
Nafahamu mwenyekiti.
Sasa kama una taarifa mpaka sasa hivi kwa nini hujafika hapa ofisini?
Nina matatizo kidogo ya kifamilia.
Hapana, usinielezee mambo ya familia yako, sawa? Haya ni mambo ya kiserikali.
Sawa mwenyekiti.
Sawa, sasa sikiliza. Tumekupa dakika 10 tu umefika hapa. Usitupotezee muda, sisi tuna mambo mengi ya kufanya. Umenielewa? Okay.
Chetu. Karibu mtendaji, tusomee ajenda zetu za leo.
Asante ndugu mwenyekiti, karibuni sana wajumbe katika kikao chetu cha leo. Ajenda kuu ya kikao hiki ni kuhusiana na mwekezaji aliyejitokeza katika kijiji hiki, na ajenda nyinginezo hatutaweza kuzungumzia kwa leo kutokana na wenzetu kwa bahati mbaya wamepata dharura. Hivyo tutaendelea na ajenda ya mwekezaji. Naomba kuwasilisha kwa mwenyekiti.
Okay, asante sana. Ndiyo ndugu wajumbe, kama alivyokwisha tangulia hapa kusema katibu wetu, kikao chetu cha leo ajenda yetu kuu ni kuhusiana na mwekezaji aliyejitokeza hapa kijijini kwetu ambaye anataka kununua eneo kule mitaa ya Kilabuni. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa naona tu mkubalie jamani, au mnasemaje jamani? Eti wajumbe, au mlikuwa mnalionaje hili swala? Karibu mjumbe Sheila kutoka Hazina, tusikie maoni yako.
Mwenyekiti, hilo jambo haliko sawa kwa sababu mtaa wa Kilabuni hauna eneo la kutosha, nyumba zimejengwa bila kufuata utaratibu na kuna idadi kubwa sana ya watu. Alafu vile vile mwenyekiti, hauoni kwamba tutakapoongeza sehemu za starehe watoto wetu watazidi kuharibikiwa? Wajumbe na mwenyekiti, mimi siliungi mkono hilo swala.
Sawa, tumekusikia mjumbe wa Hazina. Karibu Bi Fatina, na wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi kwa upande wangu naunga mkono swala la mwekezaji kwa sababu mtaa wa Kilabuni hauna pub kubwa. Sana sana pombe zinauzwa tu kwenye manyumba ya watu. Ikitokea mwekezaji anahitaji kujenga pub, tumuunge mkono pamoja na wajumbe wengine. Mimi naunga mkono kwa sababu hilo ni swala la maendeleo.
Asante sana, asante sana mjumbe. Ehe. Mjumbe Kisa, na wewe una lipi la kutueleza kuhusiana na hili? Karibu.
Ndugu mwenyekiti, kwa upande wangu mimi nilitaka kuuliza swali. Huyo mwekezaji yuko vizuri?
Vizuri kivipi yani? Unamaanisha nini? Sijakuelewa mjumbe.
Namaanisha mzigo upo?
Aha.
Isije ikawa kaanza kutusumbua tena. Swali langu ndio hilo.
Sawa sawa. Nini tena? Nini tatizo? Tulieni, tulieni jamani. Sawa, tulieni. Nisikizeni ndugu wajumbe. Mimi ndo mwenyekiti hapa, sawa? Lazima mnisikilize mimi. Labda niwatoe wasiwasi jamani kuhusiana na swala la mzigo. Huyu mwekezaji wetu ana pesa tena nyingi, eh? Na kila mjumbe hapa atapata bahasha, na sio bahasha tu, bahasha nzuri mno. Mimi nadhani hii ni fursa nzuri jamani. Nafikiri tumkubalie jamani, au mnasemaje jamani? Eh? Au mnalionaje hili wajumbe? Eti katibu.
Sawa sawa.
Eh.
Hilo ni sawa.
Ya, tumkubalieni jamani. Ah, samahani. Mjumbe kutoka Kilimani tulikusahau. Hebu karibu na wewe utoe maoni yako.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii pamoja na wajumbe. Yaani kuhusu ile swala la uwekezaji, mimi kwangu naona limekaa sawa, kwa sababu watu wanapata tabu, wanauza pombe manyumbani. Kwa hiyo kama ametokea mwekezaji, mimi naona limekaa sawa.
Sawa sawa. Asante sana. Sasa.
Mwenyekiti. Nakuja mwenyekiti. Hodi. Hodi nyumba hii.
Karibu. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, kwema mama?
Kwema, karibu.
Asante. Hamjambo.
Hatujambo.
Nimemkuta mzee.
Baba hayupo.
Kaenda kwenye bao?
Hapana, amesafiri ameenda Dar.
Atarudi lini?
Alienda kwenye harusi ya mwanaye, kurudi baada ya wiki moja.
Asante.
Aya, karibu tena.
Haya. Ah!